Kwingineko ni kwamba mwili wa msichana wa umri wa miaka 13 aliyezikwa na babake katika kata ya Ntunene eneo la Igembe Kaskazini kaunti ya Meru umefukuliwa. Msichana huyo ambaye kilichosababisha kifo chake hakijabainika alizikwa na babake akisaidiwa na wazee watatu wa kijiji.
Maafisa wa polisi kutoka kituo cha Laare kaunti ya Meru walifukua mwili wa msichana mdogo aliyezikwa na babake pamoja na wazee wengine watatu. Babake marehemu msichana huyo Lawrence Karimi anadai bintiye aliyekuwa akiugua ugonjwa wa kifafa alifia nyumbani siku ya Alhamisi na kumzika Ijumaa akisaidiwa na wazee wa kijiji.
Kuna wazee aliniambia asikae kwa nyumba, hao wazee tulikuwa nao wakaniambia asikae kwa nyumba ndio ajili watoto wao wengine wasilie.
Halafu ukafanya nini sasa?
Tukamchukua tukasimba tukamzika.
Chifu wa eneo hilo Murungi Mutundu amekashifu tukio hilo na kuwataka wakazi kuzingatia taratibu zilizowekwa pamoja na kufahamisha maafisa husika kabla ya kuwazika jamaa zao.
Wakikufa kawaida familia wanakuja kwa chief wanapewa bado permit ya kukubaliwa kuzika. So hawa hawakuja, na ile kitu ilifanya tumzuku ni kukimbia. Unajua sasa ukiwa una makosa huwezi kimbia. So ile tahadhari nataka kutoka kwa jamii, mtu akikufa nyumbani tafadhalini mzike bila kuja kwa chief upewe bado permit ya kwenda kuzika, kwa sababu ukizika bila bado permit utakamatwa tu.
Mwili huo umepelekwa kwenye makafani huku mzee huyo akizuiliwa na maafisa wa polisi kuhusiana na kifo hicho.